Kwa wanakijiji wa Makwa, eneo la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, sauti za magari kijijini humo zinawapa matumaini ya kupata angalau chakula kidogo cha msaada ili kutuliza makali ya njaa yanayozidi kuwadhoofisha kila uchao.
Ukiona serikali ikipeana chakula nje lakini inasahau na watu wake, ni jambo la kushangaza sana, kwa sababu katika hii sehemu ya Mlima Kenya, haswa sasa hivi wakati mahali niko katika Gatundu North, kuna balaa kubwa.
Tunatoka kwa kuwa tukisikia kama kuna watu wanakuja kusaidia watu, lazima tutoke wote. Ukisaidikia hapo, tunasema Mungu ni mwema.
Pasi na matumaini ya kuweka chakula mezani, wazazi eneo hilo wanadaiwa kulazimika kuwapa wanao pombe na hata bangi ili waweze kulala na kusahau makali ya njaa inayosokota matumbo.
Tuko na shida sana sisi kama wazee wa area, kwa vile tunaona watu wako njaa, hata saa ingine watoto wanashindwa na kwenda shule, hata inabidi wapewe kitu kama drugs ama pombe ili wasije kuwa na hamu ya kuitisha chakula.
Aidha, hali hiyo imewalazimu watoto kuacha shule, huku wakazi wakihimiza serikali kuingilia kati na kutoa ufadhili wa chakula cha msaada kwa dharura kabla ya hali hiyo kuzorota hata zaidi.
Hapa sisi tunakufa, tunafariki, lakini ile kitu kimetendeka ni kwa sababu Mungu yuko na sisi. Kama si Mungu, hamungekuta watu wa Kongo hapa. Watoto hapa wengine wanaenda shule tumbo tupu, wengine wanaanguka huko shuleni kwa ajili ya njaa.
Familia nyingi katika maeneo kame nchini zinakumbwa na tatizo la kulisha familia zao hata mlo moja kwa siku, hata baada ya juhudi za serikali kuendelea kuimarisha ugavi wa chakula cha msaada.
Mimi ombi letu ni serikali itushughulikie, kwa vile hii shida hatuwezi kujisaidia, ila tu serikali ije itusaidie. Hata watoto wanashindwa kwenda shule, wanaenda namna gani na wako njaa?
Bentura Kwamboka, K24, Nairobi.